Tutakuwa na zoezi kesho la kuaga mwili wa aliyekuwa spika wa bunge letu la tisa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Samuel John Sitta hapa bungeni kesho tarehe 11 Novemba saa za mchana mara tu baada ya kumaliza shughuli zetu za saa 7. Kwa hiyo kesho tunatarajia kupokea mwili wa mpendwa wetu marehemu Samuel John Sitta majira kwenye saa 8 hivi katika uwanja wa Dodoma, na baadaye kutakuwa na kikao maalum cha bunge saa 8:30 mchana. Narudia tena, kutakuwa na kikao maalum cha bunge saa 8:30 mchana. Kwa hiyo nitawaomba by saa 8:30 waheshimiwa wabunge wote tuwe tumekaa kwenye viti vyetu kwa kikao hicho maalum cha bunge ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu, ambapo wabunge mtapata nafasi ya kutoa salamu za rambirambi na baadaye kutakuwa na utaratibu maalum wa kutoa heshima za mwisho. Utaratibu huo utaainishwa katika ratiba itakayotolewa baadaye leo na order paper ambayo itatolewa kesho asubuhi. Baada ya shughuli za kutoa heshima za mwisho, mwili utasafirishwa kwenda Urambo kwa mazishi, kwa maana ya ndege kuondoka hapo Dodoma uwanja wa ndege saa 10 jioni kesho. Katika msiba huo bunge litawakilishwa na wabunge 10 ambao watakuwa wamechaguliwa na Tume ya Huduma za Bunge kwa kuzingatia uwakilishi wa vyama. Ujumbe huo utaongozwa na Mheshimiwa Spika mwenyewe kuelekea huko Urambo siku ya Jumamosi kwa maana ya kwenda na kurudi. Niongeze tu kwa kusema kwamba tunampa heshima za kipekee sana mzee wetu. Tutaupokea mwili kutoka airport, baadhi yetu wachache tutakuja nao hapa na tutauingiza ndani ya ukumbi hapo mbele ya kiti, na baada ya hapo kutakuwa na ratiba maalum ambayo itaandaliwa. Baadhi yetu watatuwakilisha katika kutoa maneno mafupi ya dakika watakazopewa na kiti kesho. Kwa hiyo watazungumza kwa niaba yetu na tutafanya hivyo kwa uwiano kama ilivyo kawaida ya bunge letu, na tutaongozwa kipekee na Mheshimiwa Waziri Mkuu na kiongozi wa upinzani bungeni katika zoezi hilo. Halafu mwili ule tutautoa pale nje ya lango kuu, utawekwa pale kwa muda mfupi. Tutaahirisha shughuli za bunge, maana wakati zoezi hilo linafanyika itakuwa kwa tunavyokadiria ratiba tentative ambayo ipo, tutakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshatoa hotuba ya kufunga bunge, lakini nitakuwa sijawahoji. Kwa hiyo kabla sijawahoji ndio zoezi hilo nzima litafanyika ili liingie kibunge. Maana nikifunga bunge haitakuwa kibunge tena, itakuwa kienyeji. Kwa hiyo mwili utatolewa pale ili niweze kuwahoji kufunga bunge mpaka tarehe inayofuata. Mkiafiki basi tutafanya hivyo. Nitakapokuwa natoka na nyinyi tutafuatana kwa pamoja. Tutakapokuwa kule tutajipanga kwa mbele, halafu jeneza lile litakuwa linapita pale na sisi wenyewe kama ni kusaidia kubeba na kadhalika kuelekea kwenye gari lililoandaliwa, tutafanya kazi hiyo kwa pamoja, na baada ya pale wachache wetu wataenda airport kwa maana kusindikiza mwili. Hatutakuwa na zoezi lile tulilozoea la kufungua sanduku na kuanza kupita pale, kwa sababu muda tuliopewa ni masaa 2 tu. Lakini tutafanya zoezi zuri tu ambalo litatupelekea mahali pa kuwa kwamba tumempa heshima kubwa sana mzee wetu marehemu mzee Samuel John Sitta. Lakini pia tunajenga msingi ambayo viongozi wetu wa kitaifa wakipatwa na jambo la namna hii watapata heshima hizo, sio tu uwanja wa taifa Dar es Salaam au mahali pengine popote, lakini ni kwa kuletwa bungeni ambapo ndio nyumba ya wananchi wote wa Tanzania ilipo.